Uhali gani Mtanzania mwenzangu, ni matumaini yangu kuwa mzima wa afya, na kama kawaida kila siku tunakusomea vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani Tanzania. Na leo tarehe 19 siku ya Alhamisi, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe linaamka na habari kubwa kabisa inayosema balaa lingine, vitambulisho vya taifa. Wakubwa kibao watajwa kuhusika upigaji. TAKUKURU DCI kukabidhiwa majina kesho. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 9. Na habari nyingine nasema mashoga walivyomponza meneja hoteli kubwa Dar. Na habari nyingine nasema unyama Kibiti waua watatu. Wadakwa wakikutwa na mabomu SMG rundo la risasi. Hiyo ni gazeti Nipashe. Na habari nyingine nasema walioula mikopo vyuo vikuu watajwa. Gazeti Mwananchi lenyewe linaamka na habari kubwa inayosema, ikiwa imepambwa na habari kubwa kabisa inasema wanafunzi 10,000 vyuo vikuu wapata mikopo. Mungu alisema huyu hatakufa, asema Lisu. Ni sauti yake iliyorekodiwa ambayo ameitoa kuwashukuru waliosaidia kuokoa uhai wake. Kocha Mayanja awazuga Simba. Na habari nyingine nasema madiwani watatu waliojiuzulu Chadema wabwagwa CCM. Polisi yakamata mabomu 7 yaua watano. Na habari nyingine nasema waziri wa Ireland atilia mkazo uhuru wa vyombo vya habari. Hilo ni gazeti Mwananchi. Tukiachana gazeti Mwananchi, hilo gazeti Mtanzania linaamka na habari kubwa inayosema Mungu alisema sitakufa, asema Tundu Lisu. Soma neno kwa neno alichokisema ndani ya gazeti hilo. JPM apokea ujumbe wa Sultan Qaboos. JPM apokea ujumbe wa Sultan Qaboos wa Omani. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti Raia Mwema, Raia Tanzania linaamka na habari kubwa inayosema madiwani sasa wapanga kutinga Ikulu kudai posho. Mlingo watangaza kiama wapanga matokeo. Habari kamili katika ukurasa wa 24. Na habari nyingine nasema Ole Nangole aje kivingine ubunge jimbo la Longido. Hatuna muda wa kujibizana Chadema kuhusu Lisu, yasema polisi. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linaamka na habari picha kubwa kabisa ikimwonyesha Lisu akiwa ameonyesha alama ya mkono na vidole viwili. Linasema huyu hapa. Waliopata mikopo HESLB hadharani. Waliopata mikopo bodi ya elimu ya juu hadharani. Midume 12 mbaroni kwa ushoga. Na katika upande wa michezo habari iliyopewa kipaumbele nasema Omog bado bado Omog Mayanja out. Waziri Kairuki aliamsha dude CCM. Na gazeti Rai nguvu ya hoja Alhamisi ya leo linaamka na habari kubwa inayosema CCM wampinga Polepole. Kishindo kipya cha Lisu chaja. Jeshi la polisi la shangaa. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Bundi wa migogoro atua ACT Wazalendo. Gazeti Uhuru lenyewe linaamka na habari kubwa inayosema serikali yalipa madeni bilioni 190. Majambazi ya Kibiti ya uawa Dar es Salaam. Mfalme wa Omani kuwekeza katika viwanda nchini. Na habari nyingine nasema fedha za uchaguzi madiwani kuwatokea puani wasimamizi. Wanafunzi 10,196 kukopeshwa bilioni 34.6. Basi kwa siku ya leo hayo ndio magazeti tuliyoweza kufanikiwa kuyapata asubuhi ya leo. Ili kuendelea kupata habari zingine, fanya kusubscribe katika chaneli hii.